Tukawanyang'anya Bunagana, tukawatwanga Kiwanja, tukawaponda vizuri Kibumba, tukawasiaga Kichanga vizuri, tukawasukuma Kanyabayonga, tukawasukuma Alimbongo huko Mugra Nord, tuko huko. Hapa tulianza Masisi tukiwaponda vizuri. Warundi tumewashika matekwa, tuko nao FARDC, tuko nao matekwa, mnanielewa? Tukawanyuka vizuri Minova, alafu tukashika Goma, mnanielewa? Na munisikilize vizuri, tunaelewana? Munisikilize vizuri. Goma kulikuwa kila aina ya silaha ambayo hamujaona nyinyi, mnanielewa? Goma kulikuwa char de combat za kila aina, mnanielewa? Kulikuwa matanka za kila aina. Goma kulikuwa Sukhoi, mnanielewa? Kulikuwa na madrone, tunaelewana, za ajabu. Lakini ile jeshi la Tshilombo hawakuweza kutoa hata kitu kimoja, mnanielewa? Tumewapiga vilivyo, kwa sababu sisi ni jeshi ambalo lipo professional, tuo professionnel. Na FARDC ambao waliponyoka tu walikimbilia MONUSCO, mnanielewa? Wakafichama mule. Na juzi juzi, sio siri, CICR njo ilienda batosha, ilituomba tukasema haya, kama wanataka enda kwa mjinga wao Tshilombo, kama nao ni wajinga, hatuna nao besoin, hawana nguvu, muwapeleke, lakini waende bila hata tenue, bila hata kisu, waache chini. Vyote waliacha, walituachia. Muliviona kuma réseaux sociaux, banaenda banafunga na bumuzigo saba réfugiés. FARDC soda wa nchi anageuka réfugié mu nchi yake, étranger. CICR nja naanza mutosha Goma, Beni, avyo wapi Kinshasa. Na bila haya viongozi, niliona ministre wa défense wa nchi huko, niliona premier ministre Judith wanawapokea kwa airport mjini, waliwapokea ce sont des héros, eti ce sont des vaillants. Watu wamepigwa, wameacha na silaha. Ingekuwa ni nchi nzuri, wale watu wangeenda gerezani na infraction yao iko fuite devant l'ennemi, peine de mort, lakini wamewapokea. Se nyinyi muko masuja, walikamata nini? Territoire gani? Munanielewa? Sababu huko adui alikimbilia huko, anaanza watatiza nyinyi. Tukasema hatutaacha Sud Kivu, tutakuja polepole. Tuliwasiaga Warundi walikuwa hapa mu territoire ya Kalehe, tuliwaponda vizuri. Waliwazia Cibitoke kimekuwa Kalehe ama sijue Bujumbura, tuliwapiga, walipata service yao. Mnanielewa? Tuliwanyuka vizuri vizuri, mnanielewa? So lakini naweza pigia aksanti population ya Bukavu. Wakati population ya Bukavu iliona M23 ni jeshi bora, wana nguvu, iliandikia wale wakomanda, wakasema mtusaidie, mumeshindwa Nord Kivu kule, msikuwe kupigania Bukavu, mutoke. Population ya Bukavu ni wakushukuru, wao ndio walifukuza wale wajinga na bampurusi wote wakaenda saimbwa zinagunja mkia Uvira, wakaenda Uvira, mnanielewa? Walienda na tungali Kavumu na hatuyapiga hata risasi moja, bagakimbia. Tunaelewana? Wakaenda zao, wako Uvira. Mnasikia mambo yako Uvira, ni wazalendo FARDC wanaanza pigana siku kwa siku. So hatutakubali population ya Uvira iteseke na maballes perdues, mnanielewa? Hatutaendelea kukubali. Leo Uvira wanalia, wanasema M23 muko wapi? Tunateseka hapa, muje mutosha hawa bandits. Tutawatoa, si ndio hivyo? So.
Hapa asubuhi nimesikia wamekuja, lakini mnajua wale ambao wamekuja kupiga masasi kidogo, wale watu wa Maheshe, najua kwe maisha na fichamaga Luntukulu mimi, nanielewa. Mimi nilikuwa komanda brigade hapa 242e brigade, mnanielewa? Najua Nzibira nilikuwa Evari, nilikuwa Kigurube, najua, mnanielewa? Kwenye maisha na fichamaga nyuma ya Nzibira kule Luntukulu na pajuu kwe wanakimbilia Luhago, najua, mnanielewa? Mwambie wale wa komanda wanajua kwenye munaficha mumashimu kama panya, tutawatoa ndani, mnanielewa? Wale kwanza kwetu ni funza, wale sio kitu, tunaelewana? Batu tumewanyang'anya aeroporo ya Kavumu, aeroporo ya Goma, kwenye ma gros cargo ilikuwa inaleta minisio za ajabu. Maji ya Kabambi ilileta vifaa ambavyo vinaleta boga, tulivishika. Sasa leo helikoptere buwili buko na shuka Nzibira, sijue Mwenga bunaleta risasi. Na nyinyi tuulizane kweli, ulikuwa banakupelekea risasi ya kuyala avyo Kabambi, umeshindwa. Leo risasi ya helikopteri itakamata tena Bukavu?
Hapana.
Risasi ya kubeba mkichwa tena itakamata Bukavu? Inawezekana? Inawezekana. Acha niwape habari. Si wamejaribu hapa asubuhi? Si wamejaribu?
Ndio.
Muulize sai wako wapi? Wamekimbia tu,
Walikia iba mandizi huko.
walikuwa iba mandizi. Nasema hivi, Walungu oye, Kahasha ni mtoto wenu, tunaelewana? Kahasha alikuwa komanda sektere wangu Masisi, tunayuana, mnanielewa? Tulianza M23 2012 na Kahasha tulikuwa pamoja, asibadanganye. Jo hakuweza vumilia hali ya njala, Kahasha katoroka akadanganya, kakuya danganya bakishambo Bukavu, afra katoroka kenda fichama Shabunda, njala ikamupiga Kahasha kakuya ti Kinshasa, mnanielewa? Akarudia hapa, mulimuvote Kahasha. So mimi naanza Kahasha kuma réseaux sociaux aisha fabriquer silaha ya muti iko na mobiliser ba jeunes baende mu wazalendo. Kahasha que je connais mon commandant secteur colonel, leo anaanza fabriquer silaha ya nini? Ya muti. Aone kama ni mambo ha? Si ni mambo kweli?
Sana. TikTok.
Leo hii Kahasha njo iko na wadanganya pale, analeta pesa kidogo ha?
Salikuiba.
Analeta pesa kidogo kidogo, watoto wa Walungu.
Ndio.
Acha niuelezee kitu kimoja.
Ndio mzee.
Tumekuja sisi kama jeshi, mnanielewa?
Ndio.
Sisi tumekuja kama jeshi ambayo iko trained vizuri, tumefunzwa vizuri, tunaelewana?
Ndio.
Bale tutabalogota, tunawapatia wiki moja peke yake pale kwa wamekimbilia, hatutawacha pale. Nzibira tutawafata, tutawapiga Shabunda, tutawapiga Kingulube na Lubilo kama Lubilo Lubila na pajua pale Nzovu na pengine Nyalubemba, sijue Evari, sijue kote tutawapiga, mnanielewa?
Lubila. Bila nzofu pale.
Kuna kwe sijue mie zile eneo anje ya Kanyola, si hapa nyuma balikuwa asubuhi walikuta jeshi letu liko tayari, wameanguka mjeshi letu amewasiaga kama bunga, wamesiagika.
Ndio.
Mwende kule watawaambia habari, tunaelewana? Watawapa habari.
Kia tuende tena kule.
Mtanzenda mu mashamba zetu, ndio maana tumekuja, tunaelewana? Mtanzenda mu mashamba, wale wajinga tutafukuza. Je, tunawaomba ni Wakongomani, sawa?
Ndio.
Wanadanganyiwa peke yake, lakini muambie karibu kwao, tutawapokea. Wale wanahitaji jeshi tutawafundisha, wale wasiohitaji jeshi tutawafundisha ili warudi ndani ya society, ndani ya population, si ndio hivyo?
Ndio.
Asante. Kwa sababu waisha kuwa wavuta bangi, wakaua sana, wakamwanga damu, hatuwezi kumkamata tumrudishe mpopulation bila kumfundisha, si ndio hivyo?
Ndio.
Inaomba tuwafundishe alafu warudie mu société civile, mnanielewa?
Ndio.
FDLR Au mwambie wakamate njia waende kwao Rwanda. Wao ni Wanyarwanda, sio Wakongomani. Mnanielewa?
Ndio.
Wale hatuna mambo ya kujili nao, hatutajadiliana nao.
Ni kweli.
Wakikuja tu wanataka rudi kwao, tutawafungulia njia wafanye nini? Wakileta bisepse watakutana chuma. Mnanielewa? Watamenyeka. Mnanielewa? Au ni FDLR au ni CNRD. Mnanielewa? Ingine naweza waambia ni Burundi. Hapa iko Cibitoke, haiko Bujumbura. Mnanielewa? Muwaambie bae. Na kama hamuna habari, mwende uliza watu wa Kaziba. Mnajua Kaziba? Pale walipata cha mtemakuni. Mnanielewa? Tuko na nyinyi. Sawa? Tutakuwa na nyinyi. Jeshi tumekuja, tuko wengi, si mumeona? Mwambie Foka Mike aache kuuisha watoto ya mama bure. Mnanielewa? Na nyinyi vijana mwache ujinga ya kudanganyiwa. Sawa? Jeshi ndilo hili linavaa vizuri, linakula vizuri, si so ninajua hapa muna njaa. Kesho defense yetu hapa mchele, maharagi. Na kuna kitu kingine nimesahau, na vice governor wa PH alisahau kidogo. Mwai Malande Cruiser munaona kuna moya mpya tutaachia wa viongozi, ni yenu na nyinyi. Vice governor najua amekuja nao ataiacha, ni yenu, ni kwa ajili yenu, ibadeplace. Tulikuwa na shuka tunakuta mama iko na mimba iko kumoto, tulihuzunika sana. Mama wa Walungu na mimba kumoto anenda zaa kwabo Nyakeru, kwabo Kamere, kwabo Boji. Sisi hatutafanya hayo mambo. Unanielewa? Sione administrateur mwanamke akubali mwanamke ende kumoto na mimba, sivione. Tunaelewana? Ingalao hajazaa lakini anasikiaga uchungu ya mimba. Tunaelewana? Ni kwamba tutatengeneza hii barabara kila kitu. Meusalama ni leo. Kiongozi amesema kunywa chupa yako 24 sur 24. Tuelewane. Tuelewane. Tutachunga usalama wenu mashamba. Tunaelewana? Mtamwona mumashamba zenu, tuko huko, tutakuwa huko, sawa? Partout. Na ingine yenye mnapaswa jua ni kwamba haturecruter jeshi kwa kingufu, hapana. J'en profite pour m'adresser aux élèves. Les élèves, n'ayez pas peur, on ne recrute pas par force. Dans l'armée, armée révolutionnaire congolaise, le recrutement, c'est volontaire. C'est un choix. Vous me captez très bien? Hakuna recrutement par force. Hakuna mtu atakuya kukuchukua uende kwa jeshi alikuwage kwetu. Beba na beba watu kwa kingufu ni wazalendo, ni wale wakahasha na wengine, ni serikali. Hata wa minere wanawachukua, si ndio hivyo? So, ayez vos apaisements, mwende shuleni. Je suis content kuona les bleus blancs, ni kitu kizuri sana, et nous sommes là pour vous, le bleu blanc, les enfants à l'école watasoma dans toute leur quiétude. Mnanielewa? Vijana wa Walungu ambao wanataka wawe viongozi kama sisi kesho, vijana wema ambao hawakunywa bangi na nini. Mutenda ku bureau ya territoire, tutaacha bureau ya recrutement pa. Unakuja unaandikisha jina, mkienea gari na wapeleka, tunawafundisha. Kesho mtarudi hapa, mko smart, mko vizuri sana. Tunaelewana? Na washukuru, Mungu awabariki.
Watoto wa Walungu hamjambo? Vile waishie ni munda Pikasi Kasungunu Tweshiri kujira anu Walungu. Warera baadministrateur benyu beni munda. Kama vile ya nasema hivi ya mjambo kwa nyinyi wote. Kwa kweli furahi kufika hapa, na kama protokole imemaliza kusema, kwa majina naitwa Dunia Masumbuko Bwenge Dux, ninakuwa vice gouverneur wa province ya Sud Kivu ambao ninahusika na mambo ya siasa, yani politique, nahusika na mambo ya juridique, nahusika pia na mambo ya administration ya province ya Sud Kivu. Na kama nimefika hapa, ninakuja na objectif moja tu, ni kuja kuwaletea viongozi, yani wa administrateur ambao wataongoza territoire ya Walungu. Ninajua kwamba mlituchunga, ninajua kwamba mlituchunga muda wa kutosha, lakini asubuhi najua kulikuwa shida kidogo ambayo imefanya labda watu wanakuwa na kabogaboga, sababu raia hapendi mahali ya fujo, si ndio? Lakini hiyo ninajua ni shida kidogo ambayo tunaenda kuyatatua hapa sasa hivi, na isiwaletee woga. Ningelikuwa woga singelikuja hapa. Natoka Bukavu, wanasema eti wanakuja kufanya hiki. Nitakuwa na muda wa kuwazungumzia zaidi juu ya hilo. Na hiyo kabisa, naomba mkae kimya, msiwe na shida, na mtapata habari ambayo ninawaletea kwa ajili ya mchana wa leo.
Tena Mwokozi maboko.
Alors, kama vile inasema, ninakuja hapa, sikuje mimi peke, ninasindikizwa na delegation kubwa ambayo mnayaona inakuwa nyuma yangu, na nitaenda kuwaonesha wao ili mupate kuwajua. Kama vile mnajua hapa Walungu ambao tumepatikana ni territoire moja kati ya territoire 8 za Sud Kivu, si ndio? Na kama vile mumeyasikia na mulisikia na mtaendelea kuyasikia, ni kuambia kwamba katika Republique yetu ya Democratique du Congo, sisi kama vile mmetuona tumekamata uamuzi ya kubadilisha mambo ya uongozi katika nchi hii. Tumekamata hiyo uamuzi kwa sababu gani? Ni kwa sababu nchi yetu kama vile ya Kongo, mkongomani anaendelea kudharauliwa nchi ya nje na ndani ya nje. Ingawaje tuna madini, tuna mali, tuna chochote, inafanya watoto wa Kongo wanaendelea kuteseka, ijapokuwa tunakuwa na mali nyingi katika dunia nzima. Kitu ya pili, ubaguzi wa ukabila una depasser niveau, yani tribalisme katika uongozi. Unajua uongozi wa nchi wetu unasimamiwa na nani? Na Bwana Tshisekedi Tshilombo, tunamjua. Imekuwa amechaguliwa huku Sud Kivu kiango ya kutosha zaidi, anaoa dada yetu wa Walungu, si ndio? Sasa kama mtu anaoa dada yako, si anakuwa ndugu yako? Yaani ni beau-frère wenu, si ndio? Lakini huyo beau-frère wenu anashindwa kuwaheshimisha kama vile washemeki zake. Okay, anapendelea ndugu zake za Kasai tu na kugabula mwinchi, akianza kutudharau sisi ambao tumempatia mwanamke, kutuita kama sisi ni Wanyarwanda, si ndio? Manake na bibi yake ni Mnyarwanda, si ndio? Kama anatuita sisi ni Wanyarwanda, ni kusema naye anaoa Mnyarwanda. Sasa nani ambaye anakuwa Mnyarwanda zaidi ya Wanyarwanda? Sasa tuliona kama anaendelea kudharaulisha Wakongomani katika mambo ya ubaguzi, katika mambo ya kupora mali ya nchi. Angalia Walungu ambayo tumekuwa ndani leo, Kama tunaangalia tangu mauongozi na mauongozi zimekuwa, mnaweza kuniambia eske hii ndio centre Walungu inaweza kuwa nayo? Wa kwanza tunakuwa na ministre wa nani wa budget, yaani budget Kongo yote mikono ya mtoto wa Walungu, si ndio?
Ile kweli.
Wanamuita nani? Tuchagua hapo mkamata sauti ya mingi. Twende pole pole. Wa pili, directeur de cabinet wake jina yake nani? Hapana, Kamerhe. Kinzo, mtoto wa wapi? Okay. Deuxième personnalité wa nchi ni nani? Vital wa Kamerhe, si mnamjua? Okay. Hatujachoka.
Zero.
Nani mwingine?
Zero kwa mobe.
Nani mwingine?
Zero.
Olive. Français mingi tu kwa radio na kuona mamikono kwa Ulaya, lakini kwao kuna nini? Tunakuwa na mzee Norbert Kazitima, mnamsahau. Sasa wale wote twende pole pole, nataka mnisikilize. Lazima ni wapi? Si ni Walungu?
Ndio.
Sasa wale wote ni watoto wa Walungu, tuhesabia tu wale ni wengi, lakini kama unaona hali Walungu inakuwa nayo, unaweza kujiswali kama hao wote wametoka hapa na wanaenda mwa ile ile njia ya ule Tshilombo kwa sababu ya kuendelea kutega mkono na wakiwasakrifie nyie watoto wa Walungu.
Kweli.
Sasa wanafanya nini? Baada ya kuwachagua wanapanda juu, ndio wanataka tena, wanatayarisha watoto zao, kila mtu anatayarisha mtoto yake ili kesho tena nyie ambao mliwachagua watoto wao nayo wakuja watawale. Wao wanatutawala na wanataka watoto wao wafanye nini? Nao wakuje watutawale. Sasa tutaendelea kubakia watumwa wa watu fulani kama wao tu peke yao ndio wanakuwa Wakongomani? Nataka niwaulize, tutaendelea kubakia watumwa wa wale ambao tulisaidia wapande na watoto wao nao watutawale?
Hapana.
Hiyo ndio visirani kuona ya kwamba nchi inaweza kuendelea kubakia mwa ile hali ambao sisi tunaona kama tunahitaji kubadilisha uongozi, kwa sababu ni uongozi mbaya yenye kupora mali, yenye kuharibu nchi, yenye kujipendelea, ambao haipendelee raia.
Na ipe kitu. Na ipe kitu mzee.
Sasa Walungu hatuna hospitali ya ajabu, Walungu hatuna soko ya mzuri, Walungu hatuna masomo ya mzuri, lakini hiyo yote tunajitapa ya kwamba sisi tumezaa viongozi wa hali ya juu, na ndio sababu sisi AFC M23 tukaona kwamba tunahitaji kubadilisha nchi, na objectif yetu ni moja, ni kufanya nini?
Hakuna. Hakuna. Barabara. Chakula.
Kurestaurer maisha ya Mkongomani, ili maisha ya Mkongomani ionekane kuwa maisha yenye kuwa na heshima.
Ndio mzee. Upige mkono.
Na ile itakuwa na heshima namna gani? Itakuwa na heshima wakati kila mtu anakamata conscience.
Nyama we.
Tafadhali mnisikilize. Wakati kila mtu anakamata conscience ya kucomprendre que nchi ni yetu na hakuna yule Mkongomani anakuwa na dua zaidi ya mwingine. Sisi sote tunakuwa na dua sawa sawa, na tunahitaji na sisi kusoma katika masomo ya mzuri, na tunahitaji na sisi kutunzwa vizuri, na tunahitaji kutunziwa kwa hospitali za mzuri, na hiyo ndio itatuma sisi sote tunasema inatosha ile hali ya kutudharau.
Merci. Ndio. Merci.
Mnanielewa vizuri? Sasa kama sisi tumekamata ile uamuzi, watu wanawadanganya eti wale ni Wanyarwanda, lakini nawaambia kwamba mouvement révolutionnaire yetu, mnajua Corneille Nangaa kama vile coordonnateur national wetu, mnajua Bertrand Bisimwa, mnajua Fredi, mnajua na wengine na wengine na wengine, na wale wote ni watoto wa Kongo ambaye tuliona ya kwamba haiwezi kuendelea kuwa supporter ile macomportement ya kufanya sisi Wakongomani tukuwe wenye kukosa heshima.
Non, Kamel.
Ukienda à l'étranger, wanaconsidérer Mkongomani kama vile c'est un délinquant, c'est un voleur, je ne sais pas de quelle nature, wakati tunajidai kuwa na viongozi. Alors, kwa hiyo sisi tunaona ya kwamba tubadilishe mambo kwa hiyo namna.
Na nchi tumefanya miaka ngapi? Akasema jambo la muhimu sana kwa kwamba wewe unaweza kuishi mwinchi miaka zaidi lakini unakosa hata carte d'électeur. Na swali, wewe unakuwa mtu gani? Unajidai kuwa na carte d'électeur kwamba ndio inakuwa carte kuu, carte d'identité yako. Na wale watoto wa Walungu, hiyo kabisa ni mambo ambayo tunahitaji kufanya nini? Na wanachilombo kama vile nimewazungumzia, na watu wanamuita shemeki, lakini ni mtu ambaye kweli anapora nchi ya Kongo kiango, hata wakongomani wanapoteza na valeur yenye walikuwa nayo. Amefanya mavoyage akose mia ya kwamba hii revolution yenye tunafanya, revolution tunafanya na njoo ya mwisho. Ndio maana tutahakikisha ya kwamba tunadhibiti nchi kwa kila ngazi. Ndio sababu wale wenye wako na wadanganya wanawaambia wale wa M23 wa AFC watarudia. Mimi nawaambia kwamba wanawadanganya. Tuko hapa na tutaendelea hadi Shabunda, Mwenga, Kamituga. Ile natangazia Nafuata. Mareshe si mnamjua? Ndio. Mwambie kutoka Mike, si mnamjua? Alikuwa ministre provincial pale Bukavu, anaacha na gabulia gabulia babiana magrenade sijui na nini, anakuwa anawadanganya kwamba eti yeye ndiye atawakomboa.
Kongomani aseme ya
FARDC ilikuwa hapa, si mnajua?
tunasema kweli.
Ilikuwa Goma, ilikuwa Bukavu na hata huko ngambo zingine, lakini wako wapi?
Kate koni neema.
Walikimbia, si ndio? Walikuwa Goma kiwango ya zaidi 21,000 militaires. Kulikuwa wazungu wa mercenaires, walikuwa na maavio, ndio? Walikuwa na machars de combat, walikuwa na mahelikopteri na masukoi na kadhalika, si ndio? Wametoka Goma, wameshindwa hata kusoma saforo zao, mwachunge, si ndio? Wametangaza kwa mitandao ya kwamba hatutafanya installation ya viongozi, lakini tunawaambia kwa uzuri wala kwa ubaya tutawainstalle, na leo ni wanawainstalle, ndio? Ya matelefoni za Bukavu wanawaita wao, wanaishi katika magorofa, wanatembea katika mandege, watoto wao wanalala bien, wao wanaita kwa matelefoni eti msiitike, mresiste. Mtaresiste wakati nyinyi mnateseka, wao wanakula mayonnaise kule mabaya. Na ninawashuhudia kwamba tuko hapa, tuna nguvu kabisa, tuna nguvu na sio nguvu za kupiga Walungu tu, tuna nguvu za kupiga Tshisekedi hadi Kinshasa. Vijana wako hapa wanahitaji makazi, wanahitaji wapate pesa, wachuruze na kadhalika. Yote ni sisi wenyewe tutaifanya kwa determination. Tunaelewana? Mkiunga hawa vijana ambao nawaletea hapa, mtaona kweli kwamba tunajenga. Masomo ifungue, wasome na watoto wapate madiplômes na waévolue. Walungu iko parmi les territoires le plus évolué, le plus avancé, inakuwa na waintellectuels wengi, lakini waintellectuels hawana conscience na hawana amour, hawana patriotisme katika nchi. Na manyumba ukiona Muumba, unaenda Nguba, unaenda wapi, ni watoto wa Walungu kila plupart, lakini wanasahau Walungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wana roho mbaya ya uongozi mbaya. Sasa kama sisi tuko hapa, watakuita Bukavu, wanakupigia simu, ni Walungu kule msitandisho ule gouverneur. Eti Walungu mnaona hivi na hivi. Si hapa tunafika na washukuru kwa sababu mmetukaribisha na mnatukubali kama vile watoto wenu. Usiku, mchana.
Jam Rater.
Controller,